Na sisi wote tunaweza songa, na mambo yote tu ni kubadilika na neema ya Bwana ikaonekana.
Licha ya visa vya mahubiri potovu kuendelea kushuhudiwa katika baadhi ya makanisa nchini, hali ambayo hata imepelekea baadhi ya waumini kupoteza maisha yao, kanisa moja katika kaunti ya Kilifi limejitokeza kutangaza msimamo thabiti wa kanisa na wajibu wake. Kanisa la ACK la Mtakatifu James lililoko Gede limejitokeza kueneza ujumbe wa umoja, amani na maendeleo ya jamii. Kanisa hilo limeadhimisha toleo la tatu la tamasha ya utamaduni ambayo imewaleta pamoja viongozi kutoka jamii 43, wataalamu mbalimbali pamoja na viongozi wa dini ili kuendeleza amani, kuenzi utamaduni na kuelimisha vijana wa karne 21 kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mila, utamaduni na desturi zetu Afrika. Mwanahabari wetu Levis Musumba alihudhuria tamasha hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ngoma za kitamaduni zilichezwa na kuamsha kumbukumbu za uzee wa utamaduni tajiri miongoni mwa makabila 43 ya humu nchini, kutoka Pokomo, Agikuyu, Embu, Luo na Waluhya. Ilikuwa ngoma ya midundo ya karne za kale.
Usishangae kuna watoto tumewazaa sisi na wajukuu wetu ambao hata kujifunga hii nguo nimejifunga namna hii hawezi. So wakiona sisi tumefanya hivi once in a while, na ule ambaye atakuwa na kutaka kujua zaidi atauliza babu, baba, ilikuwaje namna hii and so on and forth. So tuna showcase mavazi yetu tofauti tofauti, tuna showcase hata vyakula tofauti tofauti.
Mara nyingi tunafata mambo ya kisasa na tunaacha zile tamaduni zetu tunazisahau, lakini tunavyokuja mahali kama hivi kushirikiana, tunakumbuka. Ndio hata wakati mwingine pia wale watoto wetu tuweza tukawafundisha.
Ni toleo la tatu la siku ya utamaduni lililoandaliwa na kanisa ya ACK St James Gede. Lengo kuu ni kuimarisha uhusiano kati ya wataalam, viongozi wa kimila na kanisa na kuendeleza uwezeshaji wa jamii.
Ukifika Kubaluya ukikosa ugali wamekutusi. Hapa tuko na ugali tunaitwa obusuma. Obusuma bila shaka uliwa na ana rafiki yake anaitwa Ingoho ambaye ni kuku. Tumewaandaa hapa kwa kuchemusha tu ili kuhakikisha kuwa utamaduni wetu bila shaka tumedumu. Ukifika huku twakuchinjia kuku mzima.
I come from Nyanza, but when I come here, it's a different culture. I bore kids, they are brought up here, and the best thing that can happen for me is to make them understand my culture, even if I stay in a different cultural community.
Kwa miaka mingi kanisa imeonekana kukandamiza imani na mila za Kiafrika, lakini kanisa la St James ACK limejitokeza kuziba pengo lililopo.
Matazamio yetu katika siku za usoni ni kuona ya kwamba Cultural Sunday hii haitakuwa tu kuja kwa ibada, ku display our cultures, lakini zaidi watu wapate kupata mafundisho, na ndio maana tumeleta professionals, tumeleta leadership of all areas ili kuona ya kwamba hata vijana wetu wanapata mafunzo.
Kwa jambo kama hili kuweza kuleta jamii zote kwa pamoja na kuweza kuwa na uwiano katikati ya jamii mbalimbali ni jambo ambalo linaweza kusaidia watu wakaweza kuwa na amani. Maana jambo moja ambalo linasumbua taifa letu ni ukabila, watu kuonana ya kwamba labda kabila hili linanufaika zaidi kuliko kabila hili, na watu wanapokuja pamoja bila kuangalia kabila wanalotoka, ni jambo ambalo linaweza kusaidia watu wakaanza kuthaminiana.
Kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi, kanisa hilo linawezeka kujenga uwezo wa mafundi mashinani, wajasiriamali na vikundi vya kitamaduni ambavyo vinakuza talanta ili kuendeleza biashara na uhifadhi wa urithi wa kitamaduni.
But that culture is slowly dying. So I feel like it's time for us as leaders to make sure it's inculcated, because you see, culture is a way of doing things. The Kikuyu community has been able to go and move on with it, which is very good. The Mijikenda community, we do it, yes, but we do not have the Dome. Dome was there, but right now it's dying. Dome is a way of sitting down together to see how best we can learn from one another.
Huku kulikuwa na juhudi hizo kanda ya Pwani, kaunti ya Kilifi inatatizika na matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana, mimba za utotoni, ndoa za utotoni na unyanyasaji wa kijinsia.
Tunapigana vita sana na utumizi wa mihadarati. Vijana wengi katika maeneo ambayo tumetoka hapa, ambayo tunakabiliana na ufuo wa bahari, Kumekuwa na starehe nyingi ikiwamo kutumia mihadarati, kutumia vitu ambavyo vileo vya kizungu, hata vileo vile ambavyo vya Kiafrika, na vijana wengi wamepotea.
Yeah, last year we launched the Kilifi County Anti-GBV Policy of 2024-2028. This policy encompasses everything that talks about the gender-based, and also this policy has a 7 thematic frameworks. And in that policy, we have the Interfaith Council, and that's where the church comes in. We have looked for the Interfaith Council where there's a Muslim leader, there's a cultural leader, and also the church elders who come and have these talks from time to time. Like last year, we had the madrasa. We were able to talk to some girls from Watamu here, the Department of Gender and my gender officers and the youth officers came and sat down with the madrasa teachers. How else can we talk to these girls? Because we see, again, we went and did the hotspots where these wars that have many cases of GBV, cases of incest, cases of elderly killings, and then we took them for counseling. So we're using the Interfaith Council and the cultural elders so that we can come and look for other ways of making these GBV cases go down.
Kanoni Chiriba anasema kanisa limejitolea sio tu kwa umoja na ibada ya kiroho, lakini kueneza Injili ya kumbatia na kuenzi walezi wa tamaduni zetu. Hii itawezesha maendeleo ya jamii na kuhifadhi mila na desturi za Kiafrika zinazofifia, zinazoruhusu jamii kuwa na utambulisho kwa vizazi na vizazi. Lewis Msumba, KTN.
Asante sana mwenzangu Levis Musumba.